Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Angalieni mbele. Angalia mbele Brad. Hapo sasa geti.
Jamani, getini hapo jamani, taratibu basi tupite jamani. Tupishe njia hapo. Sasa tutapitaje hapo jamani? Taratibu basi.
Simba la Masimba.
Jamani,
hapa nyumbani kwa Zuchu. Pamoto leo.
Jamani.
It's a surprise. Yule ambaye watu walikuwa wanajiuliza yuko wapi, mbona hafiki?
Basi kidogo
Amekuja rasmi. Naomba kelele tafadhali na vigelegele na makofi kwa Diamond Platnumz.
DJ, DJ, DJ. Basi, basi mama mtu. Basi mama mtu. I love you mama. Kwanza kipekee ni washukuru wote ambao mmefika. Muonyeshe ni upendo wa kiasi gani mnampenda Zuchu, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa, kwanza cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani. Nitamani ni surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia make mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilipoona ili imetokea mtoto wa kike, yani kuruka ruka kwangu yani kulikuwa nashinda kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua ukikuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Sana. Na mtoto wangu mimi amekuwa kike nilikuwa naye pekee kwa South Africa. Kwa kupata mtoto wa kike Tanzania, oh, naona kabisa anachukua kweli hela nyingi huyu mtoto. Kwa nimepata faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Nyinyi mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kuijua dini. Lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Afuate tabia za upendo kama za mama yake. Asipate sana tabia za babake kwa sababu sometimes babake mimi niko hardcore kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila akili ya biashara achukue ya babake. Shukuru sana. Jicho lopigwa hilo.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuu nimwambie kwanza nampenda sana. Anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, Kwazana, mtakaruzana, lakini kila mnapokwaruzana lazima mkumbuke kitu cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Hapa penye kugombana maneno yanakuwa mengi, huyu yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu, kila mtu nyumbani kwao ana ugomvi, wana makwazano, wana mikwaruzano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwaruzano yetu inakuwa iko hadharani. So inataka moyo sana. Nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mema. I'm so excited. Na kwa sehemu yote ambayo pengine namkwaza, labda tu binadamu samehe. Si ndio? Au basi usilie, najua utakulia.
Diamond, mimi na swali moja.
Okay, kuna swali moja.
What does your future look like na Zuchu? Ukifikiria future, ukikaa ukiimagine future yetu ikoje? Inafanana vipi?
Nafikiri ni kuwa miongoni mwa familia ambayo ina yenye baraka kubwa, yenye watoto wasiopungua 4 inshallah. Lakini yenye baraka au kiuchumi kidogo, lakini yenye kupendwa na watu wengi kama tunavyopendwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atuepushie husda, atuepushie mabaya watu. Hiyo ndio future naona mimi, lakini naiona kabisa kesho na kesho kutwa ni tuna pepo pale juu. Alafu kwenye pepo pale, unajua kwa Islam sisi ambao ukifika kwenye pepo kuna watu 70 ambao msitaki watu 70, nataka yeye tu. Ukweli
Mashallah, tunaomba umtunze sasa. Tunaomba zawadi kwa Zuchu.
Oh, unatakiwa nitunze.
Ndio umekuja muda wa kutunza.
Sasa matunzo yake ni makubwa sana kwa hapa yanafanyika, si ikasabika ndio hayo matunzo unayotunza hayo.
Tunaona kibakuli hicho.
Lakini matunzo yake huyu ana mengi vya kutunzwa. Kwa sababu kwanza mtoto wake wa kwanza, cha pili mtoto, hebu nipe begi.
Hapo sawa.
Kwa tunachotunza hapa kidogo ni kwa sababu tu nimeambiwa hapa, sikuwa najua kama natakiwa kufanya hivi.
Muda wa sasampa sasa. From Diamond to his wife. Kwa msioona jamani, anatunzwa dola huko. Ni dola jamani. Vigelegele.
Kwa walikuwa wageni kidogo na Alex, hizo dola 30,000 za kushtukizwa. Na hiyo dola 30,000 kwa Kitanzania ni sawa sawa na milioni 78. Nimebakia 2630, milioni 78. 78 kwa zawadi anayonipatia huyu bibie, huyu dada, huyu mwanamke, huyu mama, huyu binti, huyu zuu, huyu mke, haiwezi kufananishwa na fedha. Nikisema nimpe zawadi kulingana na alichokifanya ni uongo, lakini at least kwa, lakini kuna vingine ambavyo nafikiri watu wataviona.
Thank you.
Asante.
Basi mwambie mke wangu nakupenda jamani, msubiri.
Umewaza jina Diamond?
Mwambie mke wangu nakupenda, tusikie. Na kiss na hug watu wanaomba tafadhali. Dola 30,000 tumeziona.
Kipenzi changu Zuhura, nakupenda sana, lakini nakushukuru sana. Uamuzi huu ni mgumu sana kwa mtu ambaye anaimba. Yaani hapa maana yake hawezi kutoa, kuna kazi zake kuzifanya kwa miezi kadhaa.
Sana kuheshimu sana na kuthamini. Nakupenda na kuthamini na kushukuru kwa hiki. Hongera pia.
Thank you very much. Asante sana.
The gay.
Thank you very much. Asante sana. DJ, tunaomba.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.